Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Simba hatuna nafasi kubwa sana ya kupata ubingwa. Hatuna, hii ni ukweli. Unajua lazima tuseme kweli. Yanga kumshusha Yanga. Yanga na gazabu kila game anashinda. Game ambayo sisi tunasema Yanga atakapoteza anakuja anashinda. Kwa hiyo maana lazima tutulie macho kwenye FA. Na imani kwa timu yangu ilivyo, kikosi changu kilivyo na kocha wangu alivyo na benchi la ufundi na kamati zote za ufundi, kesho Simba inshallah anapata pointi 3.
Sawa sawa, lakini pia tutupie jicho kwenye michezo ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika. Tumeona ukiangalia msimamo wa kundi lenu ambalo mpo, Simba mnashika nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Raja Casablanca, lakini Vipers wanashika nafasi ya mwisho, Horoya wanashika nafasi ya pili. Mnakwenda kutupa karata yenu nyingine kwenye mchezo wa tarehe 7 hapa mkiwa nyumbani kwa Mkapa. Mlikuwa na kauli ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini Raja ametoka. Je, mmejipangaje kuweza kuhakikisha mechi ijayo ya tarehe 7 mnaweza kuchukua alama 3?
Kwanza nasema wana Simba, kwanza wana Simba wote wa mikoa yote nchi ya nchi na ndani ya nchi. Najua ile mechi ya Raja wengi wameumia sana. Ni game ambayo kila mtu hajategemea kama Simba anaweza kufungwa. Historia inaonyesha Simba hajawahi kufungwa kwa Mkapa. Historia ya kwenye mashindano ya klabu bingwa hajawahi kufungwa kwa Mkapa hata siku moja. Ile game ya juzi tumeteleza kwa bahati mbaya na tumejua tumeteleza wapi, na amani uongozi ushajua kwa nini tuiteleza. Game ya Viper ni kama finali kwa Simba. Kwa nini nakwambia hivyo? Simba ana pointi 3 mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii Simba ana pointi 3, michezo mitatu. Kwa hiyo ina maana ana game mbili za nyumbani. Game ya tarehe 7 Simba anahitaji kupata pointi 3, sio sare, pointi 3. Akipata pointi 3 Simba anakuwa na 6. Mimi najua Raja hawezi kumwacha nani Oro. Achiwi kule, achiwi. Atapigwa tu. Akipigwa kule anabaki na 4. 4 Simba anakuwa kasogea kwenye 6, anakuwa kwenye nafasi ya pili. Mechi ya mwisho Simba yuko wapi tena? Nyumbani. Na Oroya yenyewe tunampiga huko. Tutakuwa na point 9. Mimi nakuhakikishia mechi ya mwisho Simba na Raja kule, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kutoa sare. Sare unapata sare, shughuli imekwisha.
Wao wana Simba robo finali ni lazima.
Simba inakwenda robo finali na kuhakikishia hiyo, wana Simba sio na shaka. Hesabu ambazo zinagawanyika ziko wazi. Yaani ziko wazi. Raja atampiga nje ndani. Lazima apigwe nje ndani jamaa. Lazima. Kwa hiyo maana yule akipigwa kesho kutwa, sisi tukiua tutakaa juu, game yetu tukiua tutakaa juu. Basi Simba robo finali anakwenda. Huyo yani ni lazima. Lazima nakuhakikishia hiyo, na habari.
Sawa sawa, tumeona rais ameweza kutoa ahadi ya kuweza kununua kila goli milioni 5, na nyie katika michezo mitatu Simba ameweza kuambulia milioni 5, yani ni goli moja, lakini watani wenu wameweza kulamba milioni wamekuwa na milioni 20 mpaka hivi sasa. Wewe unajisikiaje endapo timu yako inafunga magoli machache wakati kuna donge nono lipo ndani mezani?
Kwanza nasema tunampa hongera sana mama wetu, Mama Samia. Ni mtu ambaye wa michezo, kaelewa atoe hiyo motisha kwa watu nguvu kwa ajili ya kupigania taifa lao. Kwanza Yanga kachukua milioni 20. Ni kitu ambacho kina wana Simba wengi kinauma sana. Unajua ukiangalia ubora wa Yanga na ubora wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni tofauti. Kwa nini kwa hivyo? Ina maana wachezaji wa Simba wajifunze magame ambazo zinazokuja za mwisho. Wapiganie timu yao, washinde magoli mengi, wapate zaidi ya hela ile hadhi ya Simba na mashabiki wa Simba, ile morale ya Simba irudi kama zamani. Ukiangalia impact ya Yanga na Simba ni ndogo kwenye mashindano ya kimataifa, lakini Yanga wanapambana, wanafunga magoli, wanachukua hela nzuri. Kwa hiyo mimi na imani sisi game zilizobakia tutapambana, tutafunga na hela nzuri tutapata hiyo hela.
Sawa sawa, kwa katika kipindi kifupi hiki baada ya uchaguzi kuna baadhi wanasimba kama mlitengeneza makundi hivi baada ya uchaguzi. Hii ikoje hii afu kuhakikisha mpo katika mashindano mengi, mpo katika mashindano ya kimataifa, mpo katika mashindano ya FA, mpo katika mbio za kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hamuoni kwamba haya makundi huenda yanaweza kwenda kuathiri mkakosa malengo yenu ambayo mmejiwekea msimu huu?
Kwanza nasema baada ya uchaguzi kweli makundi yalikuwa hajavunjika sana sana, maana Simba ilikuwa kama inasuasua hata kwenye ligi, kwenye klabu bingwa tunasuasua, mambo yalikuwa mengi sana katikati hapo sana tena sana, sio uongo, ni sana. Lakini tunashukuru Mungu la waziri Mkuu Kassim Majaliwa alienda akawafuata uongozi na akawaambia kina Mangungu kina nani, kaeni chini, kama kuna mambo fulani yapo vunjeni, kweni kitu kimoja. Hata ukiangalia kwenye uchaguzi wetu wa hata rais inafika fulani kuna makundi, baadaye makundi yanafanya yanavunjika. Nimefurahi Mangungu alipata ule wito akautumia vizuri, wakavunja makundi, kitu kimoja. Tumeona game ya juzi ya Uganda hii na Viper, mpaka kuna baadhi wazee ambao wewe utegemea kule wataenda, lakini wameenda. Wazee wa Simba unajua wewe wale ni Simba wenye Simba yao wameenda na Simba ikapata matokeo. Kwa hiyo nasema makundi sio mazuri. Tuwe kitu kimoja, tushikamane. Kama kweli tunataka timu iende mbele, timu iwe na mafanikio mazuri. Tukiwa kwenye masuala ya makundi, hatuwezi tukasonga mbele. Kwa maana tuvunje kila kitu kama vile waziri alivyosema, tuvunje kina Mangungu. Mangungu ndo yani mwenyekiti. Kwa lazima vile vitu yeye mwenyewe avivunje vyote, viishe kabisa, viishe. Walipokoseana wasameane, maisha mengine yaendelee ili timu iweze kwenda mbele. Na kitu tumeona juzi vibe la juzi la Uganda tumeliona, na imani game ya tarehe 7 hapa nyumbani tutaona mwenye shughuli itakayokuwepo.
Sasa neno la mwisho sasa kwa wadau ambao wapenda soka wanakutazama hivi sasa kupitia J&R Mtita TV, unawaambia nini?
Kwanza wadau wote wa Tanzania nzima ambao wanapenda Simba, Yanga, Mtibwa kwa soka letu, tuwe kitu kimoja, tushikamane. Yanga anapocheza kwenye mechi zake za kimataifa tuwe nao pamoja, Simba, Azam, wote tunaye pamoja. Kikubwa zaidi tuweke mshikamano. Yale mambo ya Simba na Yanga nini challenge zile tuziache. Tunapoenda kwenye mashindano ya kimataifa tushikamane, tuwe kitu hiki kimoja ili Tanzania iende mbele. Maana mama katoa motisha ya hela. Watu mpambane mpate hela, na lengo lake sio kutoa hela kutoa tu, anataka timu zipambane, ziwe zinatangazika katika nchi, watu wazijue. Ndio maana ndio shida, ndio lengo la kutoa zile hela. Kwa hiyo nasema wadau wote na wapenzi wa mpira wa Tanzania tuwe kitu kimoja tu.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Sawa, ni maneno ya Roger Soja, shabiki wa Simba Sports Club, akisema kwamba wana michezo wanatakiwa tuungane ili kuhakikisha mpira wetu wa Tanzania unasonga mbele kimataifa. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa, kwa nimekuletea exclusive interview na shabiki wa Simba. Nyuma kamera yuko Babu Wale ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri zaidi na waweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote hususan mapambo maharusi. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana maeneo ya Buguruni, Rozana, mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia katika upande wa kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, katika upande wa Mikwambe Kigamboni maeneo ya Kibada Kigamboni maeneo ya Big Shango, unaweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Ni nguvu ya buku mbili tu. Lakini pia nakupa habari njema kutoka kwa TOK General Supply, yaani wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Anapatikana maeneo ya Chanika Nyeburu mkabala na Kilimanjaro Bar. Fika pale uweze kupata huduma bora, bidhaa bora kabisa kwa ajili ya kufanya decoration nyumbani kwako ama ofisini kwako kwa bei nafuu sana. Lakini nakupa habari njema kutoka kwa Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Haya madini yanafanyisha uwembe kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5+1, yani nyembe 5 na moja ya nyongeza. Ukienda dukani usiseme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave. Asante sana, nikushukuru, endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.